Ni vyema watukufu wa Islamu na wananchi kwa ujumla tukarudisha ule utamaduni wetu wa malezi, kuhakikisha kwamba jamii yote kwenye maeneo yetu tuelewane kwanza, hapa anaishi nani na kwa utaratibu upi. Maana ukisema hivyo mwingine atasema kwenye jamii yetu basi makamu amesema wasije wageni. La hasha, mgeni ni neema, lakini uwe mgeni mwema. Ikiwa ni ugeni wa kuja kuharibu, huo si ugeni tunaoutaka, na ikiwa ugeni wa kuja kufanya mambo mabaya, huo si ugeni tunaoutaka Zanzibar. Sasa huu si ugeni mzuri sana, na saa nyingine ukiangalia mambo haya sisi wenyewe ndio tunaanzisha. Maana nyumba unakodisha, unasema mimi nataka bei nzuri bwana, mimi nataka bei nzuri. Pengine mwenzako kaja muungwana, lakini uwezo wake ni mdogo, lakini ukasema hapana, mimi nataka bei nzuri, nyumba yako ifanywe baa, nyumba yako ifanywe vitu vingine. Kwa kweli hivi si vitu vizuri sana. Nalisema hili kwa sababu Zanzibar ina heshima yake. Zanzibar asili yake ni pahala pa heshima, asili yake ni pahala pana mila, pana desturi, pana silka za Wazanzibari. Sasa na kwa sababu maeneo mengi sana tuko Wazanzibari wenyewe, hata kama kuna wageni ni wachache sana, tusikubali kuyatumia maeneo yetu kwa kuenda kudhalilisha nchi yetu. Hili jambo nawahusia sana watukufu wa Islamu na wananchi kwa ujumla. Kama kuna mtu ambaye yuko pahala hajulikani, hilo ni kosa na haitakiwi, kwa sababu hata mtu wa kawaida mgeni ukienda kuhamia pahala popote, wanatakiwa uripoti hapa kwetu kwa sheha, kule kwa wenzetu bara kwa mwenyekiti wa kijiji. Na sisi jamii, nimesema jamii kwa sababu sisi tunao wajibu. Kama kwenye eneo letu kuna mtu hatujui, tutoe taarifa, lakini lazima tuhakikishe kwenye eneo letu liko salama na wanaoishi wote wanaishi kwa misingi ya mila, desturi, silka za Zanzibar. Vinginevyo tusipoyasimamia haya, hakuna mtu mwingine atatoka kuja kuyasimamia haya hapa Zanzibar. Tutalalamika hapa maadili yanapotea, tutalalamika hapa hakuna heshima, tutalalamika mambo mengine mbalimbali, lakini kumbe wenyewe tumesahau wajibu wetu. Tumeshikwa na utamaduni huu wa kimagharibi. Hapa sio pahala pake. Niwaombe sana watukufu wa Islamu na wananchi kwa ujumla, tunayo nafasi kubwa sana ya kuendelea na kurejesha heshima ya Zanzibar katika maeneo hayo, na hili ndio jambo moja ambalo linaharibu sana. Ukianza kuwa vijana kuingia katika mtandao huo, ukishindwa kuwadhibiti mapema, kadiri anapokuwa anakuwa na mawazo hayo ya kiajabu ajabu, itakuwa ngumu kuja kumzuia akishakuwa mtu mzima. Tuanze sasa, na tuanze kwa kuangalia jamii zetu tunaishi vipi na tunaishi na akina nani. Hili si jambo la kuficha, hili ni jambo la kusema kila mtu akasikia. Hili ni jambo la kusema kila mmoja akajua wajibu wake. Hatumfukuzi mtu wala hatumkatazi mtu kuja kuishi. Njoo uishi, lakini fuata misingi na fuata heshima ya pahala ambapo unaishi. Nilisema nilitangulize hili kwa sababu tukishindwa kulidhibiti hili, hayo mengine mengi ndio yatakuja, sababu yake ni hili jambo. Sasa hili jambo halikubaliki, na mimi nawaomba watukufu wa Islam na wananchi kwa ujumla tushikamane katika hili, tuhakikishe maeneo yetu tunayasimamia vizuri, tuhakikishe maeneo yetu kama kuna tatizo tunalitolea taarifa ili tuweze kushirikiana na serikali kuyashughulikia maeneo hayo, na mwisho wa siku tuwe na maeneo salama, tuwe na maeneo ambayo muda wowote unaweza kufanya shughuli zako bila ya hofu ya aina yoyote. Haipendezi ndani ya nchi yetu, ndani ya eneo letu, mtu anataka kwenda pahala ana wasiwasi kwamba pale kuna vijana hawakukaa vizuri, hao vijana ni wetu. Kwa hiyo lazima Tushughulike nao mapema na tuhakikishe wote hawa wanakuwa vijana wema kwa maslahi ya taifa letu, lakini kwa maslahi ya huko tunakokwenda kesho yake biidhnillah.